Kupitia sifa na kuabudu inamwezesha mtu kuweza kuingia katika kiti cha enzi, sawa? Kinamsababisha yeye kuweza kuingia katika kiti cha enzi. Na sifa na kuabudu huku kunakufanya wewe sasa kuingia katika malango yake, alafu katika nyua zake, sawa? Kwa hiyo sifa na kuabudu ndiyo inayomfanya mtu aweze kupata haki zake. Maanake sifa ni chombo kinachokupeleka, sifa na kuabudu ni chombo ambacho kinakupeleka kuingia katika courtroom ya Mungu, sawa? Kwa sababu pande zote mbili, maanake ya giza na ya nuru, zote zinategemea sifa na kuabudu ili kukufikisha kwa Mungu kupata haki zako. Ndio maana Ibilisi na yeye anasema niabudu ili niweze kukupa, na Yesu naye anakwambia niabudu niweze kukupa. Sio kama tunaelewana? Kwa hiyo pande zote mbili, ya giza na ya nuru, zote zinategemea kuabudu kwako, kusifu kwako, ili uweze kupata mahitaji yako, asilimia kubwa mali. Sawa? Ndio maana Yesu akaambiwa na Ibilisi, niabudu, alafu haya unayoyaona utayapata. Maanake na yeye pia ana access kupitia Mungu kugawa kutokana na kuabudiwa. Sawa? Maana vita kubwa ambayo tupo nayo duniani sio kati ya Yesu au sio kati ya shetani na Mungu, kwa sababu level ya Mungu shetani ni mdogo sana. Kwa hiyo vita kubwa ambayo ipo kati ya Yesu ambaye ni nuru pamoja na Ibilisi ambaye anarepresent giza. Sawa? Lakini Mungu ni overall kwa hawa wote wawili. Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa wote sifa wanazihitaji. Sio tunaelewana? Kwa hiyo wewe mwenyewe ulivyoumbwa, uliumbwa kwa mfumo kwamba hauwezi kuishi bila kuwa na namna ya kuabudu kitu kilichokuwa na nguvu kuliko wewe. Kwa hiyo ulivyoumbwa, umeumbwa na craving, umeumbwa na tamanio la kuabudu au kusifu kitu, mtu au nguvu yeyote ambayo iko juu kuliko wewe. Maanake wewe unakuwa unahitaji msaada kwa nguvu iliyo juu yako. Kwa hiyo hata kama ni mpagani atajaribu kuabudu miti ambayo anaamini itamsaidia kwenye matatizo yake. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataweza kuishi bila kuabudu kitu, kwa sababu ulivyoumbwa, umeumbwa katika mfumo ambao ulivyo unahitaji kutoa sifa na kuabudu. Wengine watasema sina haja ya kumwabudu Yesu ambaye simjui, lakini wanaabudu kitu. Kuna wengine wanaabudu fedha, kuna wengine wanaabudu ng'ombe, kuna wengine wanaabudu miungu ambao wameitengeneza wao wenyewe, lakini wanaamini hiyo miungu ina nguvu ya kuwasaidia kipindi mambo yakiwa magumu. Sio kama tunaelewana? Kwa hiyo hakuna mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke ambaye ana survive bila kuwa na mfumo wa kutoa sifa au kuabudu, kwa sababu by default mwili wake una crave, una shauku ya kutoa sifa, ya kutoa kuabudu kwake.
Ndio maana tunatofautiana, ndio maana kuna madhehebu mengi, ndio maana kuna religion nyingi, kuna dini nyingi. Zote unaziona zinaelekea kwa kitu ambacho kiko juu ya wao jinsi walivyo. Wengine wataabudu sayari, wengine wataabudu jua, wengine wataabudu mwezi, sawa sawa na uelewa wao. Lakini uelewa wao na miili yao na roho zao zinawalazimisha kuhakikisha haipiti kipindi cha maisha yao bila kutoa hiyo sifa au kutoa huko kuabudu kwao, kwa sababu miili yao au tulivyoumbwa, tumeumbwa kwa mfumo wa kuabudu kitu, mtu au nguvu ambayo ina uweza kuliko sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye swala la kusifu na kuabudu, usipojua nani wa kuabudiwa, automatic by default, yani utake usitake, utaletwa kwenye mfumo ambao utaabudu kitu ambacho hata kama hutaki kukiabudu, lakini utakuwa kwenye mfumo wa kukiabudu. Kivipi? Kuna mwingine atasema sina haja ya kwenda kanisani, sina haja ya kwenda kwenye sehemu ambazo ni za ibada, lakini maisha yake yote simu ndiyo inayomwendesha. Maanake hawezi kukaa nje ya simu yake, maanake hawezi kukaa nje ya kuabudu kwake ambayo ni simu. Kwa sababu gani? Kwa sababu, kwa nini inakuwa ni mfumo wa kuabudu? Kwa sababu mara zote mtu ambaye anatoa sifa, anatoa kuabudu, hawezi kukaa muda mrefu nje ya hicho kitu ambacho anakiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Kwa hiyo wale ambao wamejiconnect sawa sawa na Mungu hawataruhusu uchezee Mungu wao. Ndio maana kuna wengine ukijaribu kuongea vibaya kuhusu Mungu wao, ngumi zitapigwa. Vivyo hivyo kwa mwingine ambaye moyo wake upo kwa kitu, ukijaribu kuchukua kile kitu, ugomvi ndio unaanzia hapo. Kuna wengine hawawezi kuishi bila simu, yaani ataumwa. Unajua kabisa mhusika huyu ibada yake ndio iko hapa. Amen. Amen. Hii ilikuwa tu ni recap, sawa? Kukumbushia tu ilikuwaje. Pointi ya pili ambayo tunaenda kuiongelea siku ya leo ni kwamba katika kuabudu na kusifu kuna kuwezesha kuwa na cleansing, kunakuwa na utakaso wa nafsi yako. Katika kuabudu na kusifu ndipo utakaso wa nafsi yako unapatikana. Amen. Manake sifa na kuabudu ikiwa katika moyo ulio safi, nafsi yako inatakasika. Kwa nini nafsi yako inatakasika? Kwa sababu tokea mimba inatungwa, automatic ikishaingia kwenye yai, uhai unaanzia pale. Kwa hiyo from kuanzia siku ya kwanza mimba imetungwa, Biblia inasema kabla haujatungwa nilikujua. Manake anaanza kujua process kabla hujatoka kule mbinguni kwenye spiritual realm, kuja katika mbegu ambayo itaingia katika yai, and then inaanza uhai unaanzia pale.
Kwa hiyo uhai unapoanzia pale, kwa nini kuna utakaso? Kwa sababu chochote ambacho kinaongelewa na hawa wazazi, ile roho ambayo tayari nafsi ipo inaanza kupokea taarifa, kwa sababu taarifa za duniani au za maisha ambayo upo nayo haiwi stored kwenye roho, inakuwa stored kwenye nafsi. Taarifa ambayo hutaki ije au unataka ije, zote zinaenda kwenye nafsi. Sawa? Kwa hiyo wakati zinaingia, kuna taarifa za kushindwa, kuna taarifa za kulaumiwa, kuna taarifa za kutokupendwa, kuna taarifa kede kede. Sawa? Kwa hiyo ile taarifa ambayo iko pale ndiyo inayokuprogram wewe kuwa mtu gani ukizaliwa. Ndio maana utakuta kuna wengine ambao wamama walitaka watoto wao wawe wa kiume, lakini kwa sababu alitamani mtoto wa kike, zile programming, yale maneno anayoyaongea, matamanio yake yanataka mtoto wa kike, japokuwa amebeba mtoto wa kiume. Kwa hiyo zinaingia zile taarifa. Mtoto akizaliwa anajua kwenye nafsi yake kwamba yeye ni wa kike, japokuwa amezaliwa wa kiume. Kwa hiyo mtoto anazaliwa tayari ana viashiria vya kike, japokuwa ni wa kiume, kwa sababu ya taarifa ambayo tayari alikuwa ameshawekewa na mama mtu kabla hajazaliwa. Kwa hiyo mtoto anakuwa na hiyo taarifa ambayo inakuwa imefichwa ndani ya nafsi, ambayo hiyo nafsi kwa hiyo inakuwa ni subconscious, kwa sababu conscious yake bado haijaanza kufanya kazi, inakuwa imewekwa kwenye subconscious. Kwa mama mtu anaongea, mimi nataka mtoto wa kike, mimi nataka mtoto wa kike, amekuja kiume huyu, si vipi? Kwa hiyo ile tayari inakuwa inakaa kwenye database tokea kwenye yai. Kwa hiyo ni taarifa ambayo mtoto anakuwa nayo. Kwa hiyo sasa katika kuabudu ile atmosphere ambayo ipo ndio inayotumika katika kutakasa yale mawazo ambayo yapo kwenye subconscious, kwa sababu katika kuabudu na kusifu kuna frequency ambazo zinazotumika kubadilisha hatima ya kitu husika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mtoto wako wa kiume ana vitabia vya kike kwa sababu tu ya taarifa ambayo uliijaza, hata kama usipoisema inakuwa absorbed kwenye unconscious ya mtoto kabla hajazaliwa, kwa sababu tayari ni nafsi. Akili bado haijaumbwa, lakini nafsi ipo kwenye existence. Haleluya. Kwa hiyo nafsi ndiyo inayobeba taarifa za ubaadaye wako, hata kama bado haujui hiyo taarifa. Kuna mwingine unakuta mtoto anayezaliwa hapendwi. Mama alitaka kuendelea na masomo, mama alitaka kufanya kazi, ghafla ana mimba, anasema imekuwaje nimepata huyu mtoto? Tayari rejection inaingia kwenye subconscious ya mtoto kupitia nafsi. Kwa hiyo hata kama akizaliwa anakaa katika mfumo wa rejection, kwa sababu mtoto kwenye nafsi ndipo kunapokaa taarifa. Kwa unakuta wewe maisha yako unayoenda nayo ni kutokana na subconscious, kwa sababu asilimia kubwa ya maisha yako yanavyoendeshwa yanaendeshwa na taarifa ambayo ipo kwenye subconscious, sio kwenye conscious kwa mara nyingi.
Ndio maana hatari ikitokea na utu uzima wako huu, utalia nini? Utasemaje? Mama yako una ukubwa huu. Haijalishi umri ulionao, lakini taarifa ya mama imekuwa katika subconscious. Kwa hiyo hata kama ni mtu mzima, hata kama ni mtu ambaye una miraba 4, 7, 10, hatari imekukamata vizuri. Mama kafanyaje? Mama mwenyewe hajui kupigana, lakini utasema nani? Kwa sababu taarifa ya mtu mwenye nguvu kuliko wewe iliyokuwa iko stored, iliyowekwa katika nafsi kwamba mama ana nguvu kuliko wewe ulivyokuwa mdogo. Kwa hiyo hiyo inaenda na wewe mpaka ukubwani, hata kama una nguvu kuliko mama yako kwa sasa. Taarifa hizi ambazo zimeshawekwa kwenye nafsi yako zinaweza kuondoka tu na kupata utakaso wa kuwa na taarifa njema za kiungu katika sifa na kuabudu. Kuna wengine wamewekewa programu ambazo zimekaa kwenye nafsi kwa muda mrefu, ambazo wakijaribu kufanya kitu kipya kupitia akili zinagoma. Kwa sababu gani? Taarifa ambayo ipo kwenye akili ambayo umeiweka inakinzana na taarifa ambayo ipo kwenye subconscious. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kusifu na kuabudu, utakaso huu unawezaje kuuona? Biblia inasema Mungu anatafuta watu watakao msifu katika roho, kwa sababu yeye mwenyewe ni roho. Nafsi ipo katika roho na taarifa zipo katika mfumo wa roho, kwa sababu taarifa huioni. Sawa? Wakati taarifa hizi zinaingia, ilikuwa ni katika roho. Kivipi sasa hivi zinaweza zikabadilika? Kwa sababu unavyoingia katika ulimwengu wa roho, ukiwa unaabudu kupitia moyo ulio safi, kwa sababu niliwahi kuwafundisha nikasema inaanza roho, alafu nafsi, alafu moyo, alafu ndo mwili. Kwa sababu kwenye moyo ndipo unapostore taarifa za kusikia ambazo utaamua zifanyaje. Kwenye moyo ndipo taarifa unazoamua nikae nazo au nisikae nazo, kwenye moyo. Kwenye nafsi kuna ambazo hata hutaki zitakaa. Ndio maana unakuta kuna muda umetoka kwenye basi, umesikiza nyimbo, huna mpango ile nyimbo, ulikuwa unafanya mambo yako, inapita, umesafiri, ile nyimbo imepiga tu, huna mpango na ile nyimbo, hata huijui. Ghafla umefika nyumbani kwako, umetoka Dar es Salaam umefika Mbeya mchana, jioni, huna mpango na ile nyimbo, ulikuwa tena huna mpango na ile nyimbo, ulikuwa unafanya shughuli zako. Kipindi uko bafuni unaanza kuimba, haukuichakata kwamba hii nyimbo naitaka, lakini nafsi iliitaka kwenye subconscious, alafu inakuja kuitapika kwenye conscious wakati hautaki. Kwa hiyo kazi ya nafsi yenyewe inapokea vyote. Kwa hiyo usipokuwa na Roho Mtakatifu atakayeweza kukuchujia, utaviingiza vingi